Hello my good people, hello everyone. So far so good, I'm good, I'm happy. And I hope wherever you are, you are also good, you are also happy, well protected. And so guys, today I'm here to analyze about the fake woman of Tom. Hey guys, I think I'm happy that the apart from ni venye Senior Dave doesn't follow up the comment wakati ako live, he doesn't follow up the comment of the fans down there. I can remember when that woman get into the office, venye after Anita Dave kufanya check up, one of the fans commented and said, Senior Dave venye huyo Anita Dave amecheck huyo mwanamke hajamcheck vizuri. Kitu ya kwanza, remember that tuko kwa kesi ya Tom, na kesi ya Tom inakuanga imejaa vitu mingi sana, sarakasi mingi sana. Huyo mwanamke venye amemcheck anaweza kuwa ameficha madawa kwa matiti, kwa bra. There is one of the fan commented that way, but Senior Dave didn't follow up. Haku hata sijui ni comment gani huwa anasoma, sijui ni gani asomangi. And so guys, huyo mwanamke tuliona akiweza kupaka Ndolo ile dawa, na mkumbuke ile dawa pia ndio ilikuwa imetumika kwa Freddy akapotea macho, although alirudi akarudi normal. So ni kitu ya kukuaffect. Na target ya yule mwanamke alikuwa awapake wote, kama mliona, alikuwa anajaribu hadi kufikia Senior Dave, but Senior Dave akaepa, ikakuwa imeangukia tu Ndolo. So guys, huyu mwanamke inaonekana ni mtu pia ako kwa mission, ni mtu pia alikuwa ametumwa na akajipanga vizuri. And if you look at when walikuwa wanapigana, wakati walikuwa wanapigana na Senior Dave, pia kuna kitu alikuwa anajaribu kuchomoa, lakini hakuwa anaifikia mahali alikuwa ameificha. Did you saw that, guys? So Senior Dave might be very much keen. You should be very much keen on this issue. Sababu kesi ya Ndolo in I'm sorry guys, I don't know why I always use Ndolo. Kesi ya Tom inakuanga imejaa vitu mingi sana. And I'm happy to see that Mrs. Tom she is a very very humble woman. Huyu mwanamke hata wakati alikuja kuface yule mwanamke kwa ofisi hakuonekana ati kama ameshtuka. Kitu ya kwanza aliuliza very wisely, na huyo ni nani? Na ni yule mtu anastadi anasema mimi najua kuko hivi, yaani haogopi ashtuki, ati yeye amesimama na bwanake Tom. Eh? She is a very wise lady. By the way, amenyamaza tu but nimekuja kujua she is a very very wise lady. Na ni mtu yule mhumble, ni mtu very humble, ni mtu amepitia mambo mpaka ikamake akacool. Yaani hakuna kitu anaona kubwa. Are you getting me guys? So hapo Anita Dave, you don't qualify for checking people. Mtu wa check up anafaa kuwe ni yule mtu yani ako ready kukucheck vizuri. Mm? Sababu kama huyo mwanamke angekuwa amefanywa check up vizuri, sidhani kama hiyo dawa angeweza kuifanya. Na hata isipokuwa ni venye hawakuangalia vizuri, after walichukua simu, yule mama aliachwa na mkono yake hivi. And me I was thinking that Ndolo anaona, sababu aliachwa na mkono yake hivi, akakaa sana. After sasa simu ilichukuliwa, Ndolo akaamka, aliiweka hapa, akarudi akaona wametulia, akaitoa tena na akaiweka hivi na kuiweka hivi alikuwa na wasiwasi mingi sana. For me I thought that Ndolo anaona. Mm? I thought Ndolo anaona sababu huyo mwanamke hakutoa mkono hivi, alikaa na hiyo mkono hivi, sijui kwani wanaangalia wapi, sijui kamera na venye ilikuwa inamulika vizuri, mbona hawakumuona wamuulize na mbona umeweka mkono hivi? Hmm? Sababu kama wangekuwa keen, wao tu walichukua simu na wakarelax na vizuri vizuri. Huyo mama uso yake ilikuwa inaonyeshana huyu ni gaidi kabisa. Hata venye alikuwa anaongea akifanya macho, angeangalia Senior Dave.
Angemwangalia. Na ukitaka kujua mkora, ukitaka kujua mwizi, ukitaka kujua mtu mwenye anakudanganya, angalia macho yake. Macho ya huyo mtu inakwambianga a lot, a lot, a lot. But now wao wenye walichukua simu, walichukua simu wakatosheka na wakarelax. Without knowing hawa magaidi wa Tom, hawa magaidi wanakuja kufight on side of Tom, wanakuwanga na hizo ndawa. Hawa hata si watu wa kubeba visu ama nini, ni hiyo ndawa. And what a wicked mother do we have? Huyu mwenye anafikiria akidinapu watoto wa msichana wake, haende awauze, atese msichana wake just because anataka bwanake, anataka bwana ya huyu msichana. What a wicked mother. So huyu mama ni kuonyeshana pia ako ready kuua huyu msichana wake. So huyu msichana anafaa kuwe na security ingine very tight, sababu anaweza uliwa na mamake. Mamake anaweza plan kama sasa akiwa ameshikana na hawa, anaweza plan huyu msichana auliwe ndio ahachwe na huyu mwanaume. Kumbuka huyu mama ako na mama mwingine amelazwa hospitali sababu ya kumpea the hii cleaning wire inaitwa aje ya kuosha vyombo, akampea. Sasa ako hospitali just because alikuwa anataka bwanake. Are you getting me, guys? So this is a very wicked mother, na nashindwa kwa nini huyu mama ashikwi. Kwa nini huyu mama ashikwi? Ameua watu wengi, si eti hata ni mmoja, si eti hata ni bwanake peke yake. Na sasa unaona ameshikana na gaidi ingine kubwa, sababu huyu mwanamke the fake Tom's wife anaonekana ni gaidi kubwa. Hata tu venye aliingia tu hapo guys, kwani Senior Dave hajuangi kuangalia? Venye tu aliingia tu hapo ilionyeshana direct huyo ni gaidi, uso yake na hata venye alifesi huyo Mrs. Dolo, venye alikuwa anamsimamia, venye talk yake yenyewe ilikuwa inasema huyu ni gaidi. Talk yake yenyewe venye alifesi yule mama, mtu anasema ni bibi ya Tom, si ndio? Hajui Tom anafanyanga kazi gani. Hawa watu wako na 10 years in marriage, lakini mtoto wako form 3. Yaani mtu anajiconfuse ye mwenyewe, yaani mtu anajitangaza ye mwenyewe. Na Senior Dave, after ulisikia hizi zote, sijui kwa nini haukufikiria huyu mama anafaa kufanyiwa check up ingine mzuri ama afungwe hiyo mikono. Kuna watu unafaa uongee na wao hapo wakuwa wamefungwa mikono, usirelax tu. Senior Dave, kwa hiyo ofisi yako umepitia mambo mengi, so you should be very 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 much careful. Hata ni afadhali ungeachilia tu ashikwe venye alikuwa ameshikwa, usanitize hiyo simu akiwa ameshikwa hivyo, lakini wewe uliambia mabodyguard wako wamuachilie, wamkeep free. Sasa ndiye huyo Ndolo alipakwa ndawa, lakini tuna hope for the best. Ndolo, we wish you the best, utapona. Yeah guys, to hope the best that macho yake itarudi normal. I love you so much guys, nawapenda sana tena sana. Thank you for the subscribers, the returning subscribers. Thank you very much. I love you so much. Very much welcome. Nawapenda sana guys. The love I have for you is too much. Is too much guys. Guys, ile time mwenye nitawaletea story hapa niwaambie mahali mumenitoa. I'll be, yani hata nyinyi mtaona you are helping guys. Continue subscribing. Tell a friend to tell a friend. Thank you so much guys. I love you so much. Bye. Let us meet to the next video.